Nani yule?
Mimi simjui.
Akili yangu saa nyingine inanituma hata mimi niende kwa mganga.
Nini?
Hivyo hivyo nilivyosikia.
Astaghfirullah.
Manako kaiba.
Usiniletee majegeka.
Hauoni kama ni makosa makubwa kwa Mungu? Ni jambo gani haswa ambalo litakufanya wewe ujiingize kwenye shirki la kumroga mkeo?
Mke wangu mimi kashindwa ustahimilivu, ndio maana ukaona mambo yote haya ataka kuyafanya. Ustahimilivu yani yeye amekosa kabisa, na mimi bado mke wangu nampenda, sihitaji kumpoteza kwa sasa. Ndio maana saa nyingine namjia hata mimi nimwendee kule kwa mganga tu, naona kama itakuwa suluhisho kwangu.
Sawa, mimi nataka nikusaidie, lakini siwezi kulisuluhisha hili jambo kama sijapata sababu muhimu ambayo iliyomfanya yeye mpaka kuondoka kwako wewe na mkeo hataki kurudi kwenye ndoa yake. Tatizo gani haswa kubwa?
Haya mambo yote anajua yeye mke wangu. Ungefuata huko kwao, atakupa mambo yote haya, matatizo yanayoendelea, migogoro yote yeye anayajua. Maana mimi sina makosa na yeye kabisa.
Basi sawa, hili jambo tayari limeshafika. Mimi nitaenda kumfuata kule na nitamueleza ili anipe sababu, kwa sababu ndoa sio jambo la masahara, talaka si ya mchezo, na kumshirikisha Mungu ni jambo kubwa sana. Uwezo wa Mungu litakaa sawa, alafu mimi nitakuletea majibu.
Basi sawa ustazi, ila mimi naomba usinichoke, uendelee kuwa na mimi pamoja kwenye raha, kwenye shida.
Sawa, mimi siwezi kukuchoka hata siku moja, kwa sababu wewe ni Muislamu mwenzangu na dini yetu ndio inasema hivyo. Kwa hiyo hili jambo tayari limeshafika, nitalifanyia kazi na nitakupa majibu yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo usio na wasiwasi, hili jambo limefika, mimi nitalifanyia kazi.
Basi sawa ustazi.
Sawa.
Oya wewe, subiri hapo. Kwa nakutafuta kitambo.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta. Zile salamu zako mimi zimenifika.
Nisikilize. Maska nimesha kushinda. Wewe huwezi bifu na mimi. Umeshakuwa na tabia za kike. Ushakuwa unataka kuolewa, si ndio?
Kwa hiyo naamua kunicharazia, sio? Hebu nisikilize. Sikuogopi kwa chochote. Wewe unavyoamua wewe fresh tu.
Ha? Vyovyote sio? Wewe unajikuta iya iya sio? Kwa mwanangu mimi mwenyewe mkaka vile vile, yani unavyotaka nataka yani.
Yaani nisikilize, kama wewe mwanamume nitafute private.
Ha?
Alafu tuyamalize haya.
Private sio?
Ndio.
Private sio?
Wewe si mwanamume vile vile mwanangu. Nakutafuta.
Ha? Unajikuta jiga sio? Baridi. Tutakutana. Ah, twende huko.
Kibweta! Mzee Kibwe! Hodi! Kuna humu ndani kimya, sijui hakuna watu.
Wanangu, sikilizeni shi. Huyu Msumari na Kibwete humo ndo wanaenda ndani, sio watatufanya maskani tusikae. Haiwezekani unachukuliwa dada yako wewe unanuna, anataka achukuliwe yeye.
Kweli mwanangu anazingua sana.
Nyie mnaonaje?
Kweli kweli. Dogo, lakini unaongea pointi mwanangu. Kwa hakika mwanangu. Haiwezekani sasa.
Basi chukua bwana basi.
Poa, mshahidi wenyewe si ndio hapo?
Ndio. Nipe kiberiti. Hebu naomba laita mwanangu.
Kibweta. Msumari ngutafuta kinoma noma. Sijui unaelewa.
Yaani humu msumari.
Ah. Kwa hiyo namzungumzia mtoto mzuri. Tena nisikilizeni. Hii maskani kama imekushindeni mtahama nyote. Hii maskani msiniletee ushamba, mmenisikia? Wewe mshamba mwenzenu mimi mnaona naye. Alafu mimi mwenyewe na mind tu. Vyovyote anavyotaka sawa yani. Utanifahamu? Alafu mwenyewe
Tulia basi, kimya kimya, watu wamelala. Kwani kakufanyia nini?
Yaani vyovyote. Hawezi kujamia na ndugu yangu mimi ule.
Sasa unanuna unataka uchukuliwe wewe?
Huo
Sasa unaongea maneno gani wewe?
Ah, kwa hiyo mnaamua kunikazia sio?
Ndio.
Unazingua tatizo dadi, unazingua.
Ni maskani hatuhitaji wauni.
Zingua.
Nazingua nini? Nazingua nini? Nazingua nini sasa?
Acha nipige simu kwanza. Muda unazidi kwenda ujue. Naelewa. Oya. Ah, unafeli mwanangu, unafeli sana.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja, subiri.
Tulikubaliana unisubiri kwenu hapo. Kwa wapi?
Nipo na washamba tu hapa, dakika moja tu nisubiri.
Sema tusipoteze muda, jivute hapa basi. Mteja yupo ndio.
Dakika moja tu nisubiri.
Poa.
Mwanangu, nitakutafutieni.
Poa. Jamaa ile kwa mtihani basi ndio mazingira. Sasa mimi ndio ambacho siwezi. Boss waje, nitakusaidia kila kitu. Kaja hapo chini kwanza, maana huyu jamaa
Unajua nakupenda vitu vyangu.
Sema acha nifanye kumpigia tena simu hapa. Weke. Yaani wewe kuhusu mtaa usiwaze kabisa. Nyumba nzima ni wanawake tu. Kubakisha chumba kimoja ndio kulala wewe. Kwa hiyo hapo ni wewe tu na mdomo wako. Ukiwa tu mzege huna meno ya kutafuna.
Wewe usiwaze, si unajua.
Hivi mwanangu. Mzee Kibwe unafeli mwanangu, unafeli sana. Unaangusha wateja.
Usiwaze mwanangu, na mtu alikuwa ananizingua tu.
Bado tu unadili na watu wako maskani rafiki yangu. Mazingira vipi kwanza?
Fresh mwanangu, ndo mwenyewe ndo ana kibunda huyo.
Fresh mteja ndio huyo hapa. Kitita, kibunda ndio nini?
Kibunda kipo hapo.
Kibunda kipo hii na sasa nini bro?
Uhakika.
Uhakika.
Cha kutosha, sikiliza, cha msingi tumpeleke maeneo kwa sababu ana haraka zake.
Ni mkubwa, zungumza na mwanao. Hiyo mitikasi ambayo anaifanya mimi sikubaliani nayo kabisa.
Kafanya nini tena?
Nimekutana na mwanaume hapo chochoroni. Na isitoshe nimekutana na mume wake. Ameniambia huyu kaondoka hajaaga.
Kwa hiyo hizo siku zote ukaambiwa ende zako kwako, kumbe hujaga eh? Na isitoshe hutaki hata kwamba nenda zako, hulitaki kulisikia. Una mambo yako nje. Wewe si umelazimisha ndoa wewe, unataka kuolewa. Kinachokushinda usikae kwa mumeo kitu gani? Na kila siku hapa tunakwambia uende zako kwako, uende zako kwako. Kumbe una mambo yako siri siri unafanya eh? Si kila siku tunakwambia uende zako kwako. Kwa hiyo namwangalia kwa jicho la Mungu, mchukue simuone duniani. We mtoto, usinitafutie majanga. Uende zako kwako. Haya. Ya mwenzio toshaleta na ya kwako wewe.
Yapi tena bi mkubwa?
Unalifanya hulijui eh? Au unajitoa tu mshipa fahamu? Imeletwa kesi kwa nje, kuna mtu umemkaba na umemwibia. Hivi nyinyi watoto mnatafuta kitu gani lakini eh? Mbona kila siku nyie? Eh?
Nimezaa dunia kwamba nielemee, si ndio?
Mkubwa ashaanza kucharazia. Kila mmoja
Na nitacharazia kila mmoja kwa nje ajue kwamba umeiba. Kuna mtu umemwibia huko nje. Mbona mnakuwa hivyo? Lengo lenu niwe kwa pressure eh?
Mkubwa, mimi naondoka bwana.
Mkishaambiwa ndio hivyo mnakasirika na kuondoka. Na wewe kinachokufanya sende zako kwako kitu gani? Hebu ondoka hapo, usilete kisirani mie. Kabisa kupiga kibao mshenzi mkubwa wewe.